Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wakerewe. Wakerewe ni kabila la watu waishio kaskazini mwa Tanzania kwenye kisiwa cha Ukerewe katika ziwa Victoria. Lugha yao ni Kikerewe. Kabila hili linaundwa na koo mbalimbali wakiwemo Abanange, Abasilanga, Abakanda, Ababogo, Abananila na kadhalika. Inaaminika kuwa kabila la Wakerewe lilitokea maeneo ya Bukoba, kisiwani Kerebe, na walikuwa koo mbalimbali, hasa wakiongozwa na ukoo wa Abasilanga ambao ndio wengi katika kabila hili. Mpaka leo kuna mawasiliano ya mbalimbali kati ya Wakwere na kabila la Wahaya. Kabila la Wakwere lilikuwa likitawaliwa na kiongozi wao aitwaye Omukama, chini yake akifuatiwa na Omukungu ambaye alikuwa akitawala eneo dogo katika utawala wa Omukama, na wengine walifuatia chini kama vile Katikilo na kadhalika. Utawala wa Ukerewe ulikuwa unamiliki kuanzia Ukerewe mpaka maeneo ya Mwibara, pia mpaka Irungwa kisiwani kwa miaka ya nyuma. Miiko ya kabila la Wakerewe. Katika miaka ya nyuma iko miiko mbalimbali ambayo ilikuwa ikitumika sana, tofauti na miaka ya hivi sasa. Na miiko hiyo ilikuwa ikitumiwa hapo awali ni pamoja na marufuku kwa mtoto wa kiume kukaa jikoni. Lakini pia ni marufuku kuua chatu. Maana yake ni kuwa utaugua bila kupona hadi kufa. Lakini ni kwamba chatu alikuwa akifugwa na mtemi wa Wakerewe. Ni marufuku mwanamke kutaja baba mkwe kwa jina lake au jina linalofanana na baba mkwe wake. Maana yake ni kutunza heshima, na badala yake mwanaume alitafuta tafsida ya jina hilo ndipo amwite baba mkwe wake. Lakini ni marufuku kwa mtu yoyote kuanza kuchimba kaburi la mtu aliyefariki mwenye magonjwa kama vile kifafa, kichaa, mpaka ndugu yake aanze kuchimba ndipo wengine wafuatie. Na hii ikikiukwa, watu hao wataugua mpaka kufa, na suluhu yake ni kwamba mazindiko hufanywa ili kuhakikisha marehemu anazikwa na magonjwa yake. Ni marufuku kwa bibi harusi kukatisha katikati ya uwanja wa kaya. Na hii ni kwa sababu katikati ya uwanja ndipo baba mwenye nyumba anapokuwa akiotea moto, kwa hiyo angeliweza kumuona akiwa katika mazingira tofauti. Ni mwiko kwa mwanamke aliyeolewa kula na baba mkwe wake meza moja. Hii ilikuwa ni kwa sababu wanaume wanakula haraka na wanawake wanakula taratibu, na hivyo wanaogopa mkwe wao kutokushiba. Lakini ni mwiko kwa mwanamke kula nyama ya kuku au mayai yake kwa kuogopa kuwa watoto wangekuwa na tabia za kula kila kaya. Lakini maana yake ya ndani kabisa ni kuwa kwa kuwa Wakerewe ni wafugaji wa kuku, kwa hiyo waliogopa kuku wao kumalizwa na mama wakati wa ujauzito. Ni marufuku mtoto yoyote kukalia kinu. Kama akikalia kinu hatakuwa, lakini maana yake ni kwamba akiwa mtoto akikalia kinu angeweza kutoa ushuzi na hatimaye kuchafua kinu ambacho ni chombo cha kutwangia nafaka. Nyingine ni marufuku kwa mwanaume kula na mama mkwe wake, kwani angeweza kumlaza njaa, lakini maana yake ni kwa nguo za mama mkwe wangeziweza kuanguka na kumuona katika maumbile yake. Ni marufuku kwa mwanaume katika familia kula meza moja na wanawake, kwani nguo zingaliweza kuanguka na kuona dada zao katika sehemu za miili yao. Lakini ni kwamba wanawake wanakula taratibu na wanaume wanakula haraka haraka, na hivyo waliogopa kuwamalizia wanawake. Lakini pia ni marufuku kwa Wakerewe kula ndege ya aina ya mfuzi, kwani ataugua ugonjwa wa kuvuka ngozi ya juu na ngozi ya ndani kuja juu. Lakini maana yake ni kwamba Kwa kuwa ndege huyo alikuwa anatumika sana kufanyia shughuli za kiganga, na hivyo aliogopa kuruhusu ndege hao wasilike ili wasije wakaisha, maana hata upatikanaji wake ni mgumu. Sheria za kabila la Wakerewe. Wao wanaamini katika kuwatenga watu waliokutwa na hatia ya uhujumu wa ustawi wa amani na ushirikiano katika ufalme. Na moja ya makosa yaliyoweza kusababisha mtu kutengwa ni pamoja na uchawi. Wakerewe ni jamii ambayo ilikuwa na wahanga wa adhabu hii ya kutengwa na baadaye wakafanikiwa kustahimili kwa kuzaliana mpaka leo hii, wakati ambapo historia inafahamika tena. Mpaka leo hii visiwa vya Ukerewe vinasifika kanda ya ziwa kwa shughuli za ulozi wa kutisha, na hii ni kwa sababu wakazi wake wa mwanzo walitengwa kwa sababu hiyo, na swala la uchawi kama kawaida yake likawa ni swala la urithi. Asilimia 34.7 ya maneno ya Kikerewe yana maana au yanaeleweka katika kabila la Wahaya. Yaani katika kila maneno 100 ya Kikerewe, zaidi ya 34 yana maana pia katika lugha ya Kihaya, mengine yakiwa na utofauti wa lahaja ya kiumbali. Utani wa Wakerewe na Wajita. Wakerewe na Wajita walikuwa na utani mkubwa kwa muda mrefu, na hilo ni kutokana na mila na desturi kadhaa zinazozunguka makabila haya mawili. Wamekuwa na mtazamo tofauti kila mtu kwa kabila lake. Wajita wanaamini wanawake wa Kikerewe ni wahuni sana, na walikuwa wanaamini hivyo kutokana na sababu mbalimbali, kama vile binti wa Kikerewe akiwa na umri wa miaka 12 tu huanza kufundishwa mambo ambayo ni ya ndoa na kuzidi uwezo wake kuzidi kujifunza. Kulingana na tamaduni za wanaume wa Kikerewe, walikuwa hawawaoi wanawake ambao hawajapitia mafunzo hayo kabla ya miaka 12. Lakini ninaendelea kukuletea historia hii ya kabila la Kikerewe ambalo tunazidi kulichimba zaidi kabila hili ambalo naamini kwa kiasi kikubwa unaendelea kujifunza kupitia kabila hili. Mawasiliano ya karibu ya kilahaja au kimawasiliano kati ya kabila la Wakerewe na kabila la Wahaya. Kabila hili la Wakerewe lilikuwa likitawaliwa na kiongozi wao aitwaye Omukama, pia chini yake akifuatiwa na Omukungu ambaye alikuwa anatawala eneo dogo katika utawala wa Omukama, na wengine wanafuata chini yake kama vile Katiliko na kadhalika. Lakini pia mtawala wake wa Ukerewe alikuwa akitawala au kumiliki kuanzia Ukerewe mpaka maeneo ya Mwibara, lakini pia mpaka Ilungwa kisiwani. Na hii ndiyo historia ya kabila la Ukerewe. Historia hii imeletwa na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.